Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, hongera kwa mkutano.
Amen. Nashukuru sana.
Siku ya pili leo watu wamezidi kuongezeka. Siri gani ambayo ulibeba siku hii ya leo?
Siri gani imebebwa siku ya leo? Siri ni Bwana Yesu. Of course, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili leo. Imekuwa na challenge tena. Ikumbuka kwamba tuko katika ardhi ya kigeni na majority wa huku sio rahisi sana kufanya mkutano hapa wa Injili kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Lakini bado Mungu amekuwa mwema, tumesimama imara na tumelitia jina la Bwana na neno la Mungu limekwenda hewani. Kwa hiyo ni siku ya pili, Mungu ametusaidia sana. Kulikuwa na challenge tena leo na mvua ilikuwa tishio. Mvua imekuja from nowhere, lakini bado Mungu amekuwa mwema sana na watu wameitikia sana sana sana.
Msingi wa somo zima hili, watu wategemee sana lini au ni mwendelezo?
Kwanza, sawa sawa na huduma ambayo Mungu ametuita, Mungu ametuita kuihubiri injili ya wokovu. Mungu ametuita kuhubiri injili ya wokovu, injili ambayo haina dini. Hatuko hapa kuhubiri dini ya mtu, wala tuko hapa kuhubiri dhehebu la mtu, wala tuko hapa kuhubiri kanisa la mtu. Tuko hapa kumhubiri Yesu aitwaye Kristo au Yesu wa msalaba. Na sababu hiyo kimsingi msingi ni Bwana Yesu mwenyewe. Na tumekuwa na mazingira magumu, lakini bado Bwana ametutetea sana.
Idadi inazidi kuongezeka. Pengine kitu gani ambacho nakihitaji zaidi kwenye kuboresha mkutano siku hizi mbili za kumalizia? Watu wanazidi kuwa wengi zaidi. Umejipangaje kwa hili?
Kwanza ninaogopa sana kwa sababu ya namna ambavyo watu wamekuwa wengi na kwa kila siku watu wanaongezeka. Tumeona jana watu bila kuogopa, watu wana ushungi, mtu ana kibagala share lakini anakuja mbele kumpokea Yesu. Leo nimeogopa sana, nimeona wengi ni kama mara mbili wa jana, japokuwa sijapata ripoti bado, watendakazi hawajanipa ripoti wameokoka watu wangapi, lakini leo wamekuwa wengi sana mpaka nimeogopa kwamba kwa kadri ambavyo tunaendelea hivi tutashindwa kuwahendo watu kwa sababu ya resources tulizo nazo, kwa sababu eneo linaanza kuonekana kuwa dogo kidogo. Eneo linaanza kuonekana kuwa dogo, lakini bado Mungu anaendelea kutenda kazi katikati ya watu. Bendera la Yesu inapepea sana.
Waimbaji kama kawaida leo wameendelea kuwepo. Nataka nizungumze nao kidogo. Mtumishi wa Mungu Julius Mwombeki, mkutano wa leo siku ya pili, wewe binafsi ulichokiona leo na jana, utofauti mkubwa umeona ni upi sana?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa. Changamoto zipo lakini tunazifanyia kazi. Mwitikio ni mkubwa, watu wana kiu ya kukutana na Mungu, watu wana shida, watu wanatafuta mahali pa kutua mizigo yao. Kwa hiyo huu mkutano umekuja kwa wakati sahihi. Kwa Mungu atupe neema kesho tuanze mapema, sababu watu ni wengi, wengine wanawahi kuondoka kulingana na changamoto. Lakini kwa neema ya Mungu tunajua kesho mambo yatakuwa mazuri.
Una nini cha kuambia ambao wapo nje ya Mlandizi? Kuna wengine wanatamani kusapoti huduma, wengine nini nini, unawaambia sana wale wote ambao wamekosa kufika siku hizi, lakini unaonaje mkutano kwa ujumla wake?
Kikubwa mimi ninachowaomba wao, kwa sababu hawana uwezo wa kufika hapa, lakini wanaweza wakashiriki pamoja nasi kwa njia mbalimbali. Waone kuna haja ya kushirikiana pamoja na sisi katika hii injili ya wokovu, ili kufanya hii injili kuwafikia watu kiurahisi zaidi. Kwa sababu kuna watu tunawafundisha, tutawaombea, watafunguliwa, lakini kuna wengine watahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo wao wanaweza wakashirikiana pamoja na sisi kwa kuungana pamoja nasi, lakini pia kwa sadaka zao kufanikisha jambo hili likaenda vizuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Wimbo ambao kesho utawachia YouTube, hivi tutegemee kusikia hapa kesho?
Huo wimbo unazungumza kwa habari ya kujihoji utakapofika mbele za Mungu. Je, utakuwa umemzalia Mungu matunda? Kusudio kubwa la injili ni kuwaleta watu kwa Yesu. Mambo ya miujiza na nini huwa ni nyongeza, lakini ajenda kubwa ya ufalme wa Mungu ni watu wamjue Yesu. Watu wamjue Yesu. Maanake unapomjua Yesu unatua mizigo yako kwake. Kwa hiyo sisi tunafanya kile ambacho Yesu kilimleta duniani. Alikuja kwa ajili ya waliopotea, wenye mizigo, wenye shida.
Shukrani sana. Mtumishi wa Mungu, Komando wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Mimi Mungu ni mwema, hongera kwa huduma siku ya pili leo.
Nashukuru, nashukuru.
Wako ni upi na ushuhuda wako ni upi leo? Ulichokitazama leo na jana, utofauti wake upoje kwa ujumla wake?
Kwa kweli Mlandizi yote kwa Yesu. Nimeona watu wakiwa na kiu ya kumpokea Yesu. Naona watu wakiwa na kiu ya kuponywa na kufunguliwa. Na bahati mzuri mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia sana kwa habari ya uponyaji. Kwa hiyo nipende kusema kwamba waendelee kuja kwa wingi. Bado tunaendelea. Bado mbele kuna siku zimebaki.
Watu waje wafunguliwe matatizo yao. Yesu yuko mahali hapa.
Amen, shukrani sana.
Asante sana.